Hii ni Mtoro TV.
Waandaaji na mashindano ya mwaka huo, uongozi pamoja na wadau mbalimbali wa Qur'ani walipendekeza kuendelezwa kwa kudumisha mashindano haya ya kipekee. Hivyo mashindano haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka, yakiwa yameanzishwa ngazi ya kata, wilaya, mkoa na hivi sasa yamefikia ngazi ya kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya UMAIFA iliamua kuanzisha mashindano haya miaka 8 iliyopita kwa kutambua mchango mkubwa wa mwanamke katika jamii na kwa kutambua umuhimu wa kumwelimisha mwanamke, kwani ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Alhamdulillah, mashindano haya yameendelea kukua na kuwa bora zaidi hadi kufikia ngazi hii ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya mwaka huu yameshirikisha wanawake 53 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani. Lakini kwa kuchunga wakati na kuzingatia ufanisi, tulianza mashindano haya hapo jana ambapo washiriki 29 wakiwa ni washiriki wa juzuu 1A, juzuu 3B, juzuu 5 na juzuu 7 hali kadhalika juzuu 10 walionyesha umahiri wao katika mashindano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, UMAIFA inajivunia mafanikio kadhaa tangu kuanzishwa kwa mashindano haya, yakiwemo kuhamasisha wanawake kuhifadhi Qur'an tukufu si tu kwa mkoa wa Dar es Salaam bali kwa Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata hivyo siku zote malipo palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Kwa hakika changamoto ni nyingi, isipokuwa changamoto kubwa zaidi ni kutokuwa na mdhamini wa uhakika na wa kudumu wa mashindano haya. Tunakuomba mama yetu, kama utaweza kulibeba hili kuwa mdhamini wetu, pia tutamshukuru Mungu kwa hilo makubwa na ya kipekee. Lakini pia ufinyu wa eneo la taasisi kwa ajili ya kutoa huduma za kila siku kwa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, shabaha ya UMAIFA si kufanya mashindano tu, bali pia kutoa elimu ya dini, mazingira kwa jamii, sambamba na kuigusa jamii, kutoa huduma nyinginezo za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, inamiliki madrasa, nyumba na kiwanja. Pembezoni mwa madrasa hiyo kuna nyumba nyingine mbili ambazo taasisi imedhamiria kuzimiliki, kuzinunua ili kutanua eneo lake, hivyo kuihudumia jamii kwa wepesi na ufanisi zaidi. Hapana shaka yoyote Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa unatambua kwamba mambo yote haya mazuri ya kheri yanahitaji rasilimali fedha. Tunamuomba Allah akuwezeshe wewe binafsi au kupitia uwezeshaji wako kusaidia kuchangia kiasi chochote cha fedha ili tuweze kuzinunua nyumba hizi mbili inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kufuatia utaratibu mzuri wa ujasiri wa taasisi uliowekwa na serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua hilo, uongozi wa UMAIFA ulifuatilia kukamilisha taratibu zote za usajili kwa upande wake na hivyo kusalia upande wa serikali. Hivyo kwa heshima na taadhima na kwa kutambua nafasi yako Allah aliyokujalia, tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi pia utusaidie katika changamoto hii na kulitazama suala muhimu la usajili kwa jicho la karibu zaidi, ili mamlaka husika itukamilishie na ituwezeshe kufanya shughuli zetu za kila siku kwa ufanisi na uwanja mpana zaidi. Allah atuwafikishe insha Allah, amin. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakika hatupendi kukuchosha kwa maneno mengi, kutuombea dua kwa Allah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika shughuli zako za kila siku za ujenzi wa taifa na utafutaji wa riziki yako. Mwenyezi Mungu akuepushe na kila shari, akufanyie wepesi katika kila penye uzito na akujalie mwisho mwema. Tunakuombea wewe na familia yako, Heri na baraka katika maisha yenu ya kila siku. Amin. Mwenyezi Mungu utukubalie maombi yetu inshallah. Qurani ni mkombozi wa mwanamke. Asante sana na karibuni sana.
Hello. Takbir. Takbir. Najua hakuna mwenye usingizi, twasikia raha ndani ya nafsi zetu. Kwa kweli baada ya kutoka binafsa, naomba nimuite Bi Mariam, lakini huyu Bi Mariam ndiye ambaye atatukaribishia mgeni wetu rasmi. Kwa kweli leo tunasikia faraja kubwa sana, tunasikia raha. Tuko na mama yetu, tuko na mama yetu Bi Fatma. Mama, mkoa ni wako, tunajisikia sisi ni watoto wako, tunaona raha sana kuwa na wewe. Lakini naomba nikuite kwanza Bi Mariam Mtambo, uje unikaribishie mgeni rasmi. Bi Mariam Mtambo, popote ulipo, kwa heshima na taadhima, naomba uje unikaribishie mgeni rasmi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabii imamul anbiyai wal mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa man ittabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya salamu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na amani. Yeye ndiyo aliyotuwezesha wakina mama leo hii tukaweza kufika hapa. Bila ya Mwenyezi Mungu sisi tusingeweza kufika hapa. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehma zake kuweza kutufikisha hapa. Mimi leo sio msemaji, nimeambiwa nimkaribishe Bi Fatuma Nyangasa, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, na mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam JUWAKITA BAKWATA. Naona MC alikuwa hajajua mimi ni nani. Mimi ni mwenyekiti wa kina mama wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam JUWAKITA BAKWATA. Kabla napenda kutambua uwepo wa mgeni rasmi Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa, akiwa ubavuni kwake mama yangu kipenzi Mama Fatma Dachi. Napenda kutambua uwepo wa dada yangu Nurat, yeye ni mjumbe wa mkoa huu wa Dar es Salaam JUWAKITA BAKWATA. Napenda kutambua uwepo wa Mwanaidi, yeye ni Aisha Sururu Foundation na pia ni JUWAKITA, ni kamati ya usafirishaji. Pia napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti makamu wa wilaya ya Kinondoni Ukhti Khadija Mataka, na napenda kutambua uwepo wa mama yetu Bitatu, yeye ni mwenyekiti wa uhamasishaji wilaya ya Kinondoni. Napenda kutambua uwepo wa wageni wote waliohudhuria hapa leo na wenyeji wangu walionipa mwaliko, itifaki imezingatiwa.
Sina mengi ya kuzungumza, na mawili tu kwa kina mama wenzangu wa Kiislamu. Kina mama wa Kiislamu, mimi naomba kwanza kabisa tuwe kitu kimoja. Tukiwa kitu kimoja, tutaweza kusimama pamoja na kina mama waliosoma Qur'ani leo hii. Wamehifadhi Qur'ani na wamekuja kutufurahisha, na sisi tumefurahi kwa usomaji wao wa Qur'ani. Mimi nafikiri wote ni washindi, hakuna asiyosoma vizuri hata mmoja. Lakini katika mashindano lazima apatikane mshindi japo mmoja. Kwa hiyo mkija kuchaguliwa, jamani, msione kama mmekosa. Lazima apatikane mshindi kina mama, si ndio eh? Cha pili, sisi wakina mama wa Kiislamu tunaomba sana kuzingatia haya mashindano ya Qur'ani kuanzia chini. Foundation za sisi wakina mama wa Kiislamu ziko nyuma sana kwa watoto wetu. Sisi ndio wachunga, sisi ndio walezi, sisi ndio kila kitu. Lakini leo sisi watoto wetu wa Kiislamu ndio wamekuwa watoto ambao watoto watukutu 80% kwa tathmini niliyotembea katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Tumejikuta sisi wakina mama wengi hatujasoma Qurani, hatujahifadhi Qurani. Sisi wakina mama wengi watoto wetu hatuwahimizi katika mambo ya elimu ya Qurani, tunawahimiza sana katika masala ya shule. Tutapataje waladun swaleh? Tutampataje mtoto mwema kama sisi wenyewe hatukuwa imara? Hatujasema mtoto asisome shule wala asisome madrasa. Mtoto akitoka shule, kwa sababu lazima tupate elimu dini na dunia. Leo tusingempata Mheshimiwa Fatuma Nyangasa kwa sababu amesoma dini na dunia. Lakini waliosoma dini na dunia watoto wetu ni 20%. Tunalijua hilo akina mama? 20%. Kwenye dini tunakuwa wavivu sana kuwapeleka watoto wetu, lakini kwenye dunia ikifika mwezi wa 12 wakina mama tuko hai hai kwa ajili ya watoto wetu, ada na mengineyo. Sasa wakina mama wa Kiislamu, Qurani ndiyo itakayomfanya mtoto akawa mwepesi katika shule. Ndani ya Qurani tunafundishwa vitu vyote tunavyovifanya duniani. Bila ya Qurani leo tusingekuwa hapa. Na ndio maana mtume wetu Muhammad alipopewa utume aliambiwa asome, aliambiwa ikra. Sasa kama mtume aliambiwa asome, sisi kwa nini hatutaki kusoma? Wakina mama hatujachelewa. Mama wengi ukiwaambia jamani, twendeni madrasa, madrasa zinaandaliwa, watu wanaitwa, hawataki. Mimi naomba wakina mama wa Kiislamu tuwe wamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuwe kitu kimoja tuweze kufaulu. Tukiwa kila siku tunatumia usemi wa adui wa mwanamke ni mwanamke, tutafeli. Hakuna adui wa mwanamke ni mwanamke. Sisi wenyewe tusipojitambua, tukabadilika, tukaacha mazoea, hatutafika malengo ambayo tunayahitaji. Kila siku tutakuwa watoto wetu ni walaunga, wavuta bangi, wacheza vigodoro na kadhalika. Naomba tujitahidi watoto wetu wawe watoto bora. Leo mama anapokuwa anahitaji kusomewa, akiwa anaumwa, anamwambia mtoto, naomba kanitie shekhe fulani, kanitie maalim fulani. Kwa nini mtoto wako asikusomee wewe? Kwa hiyo tunaomba waladun swaleh. Walimu wa kina mama tu wapo, walimu wa kina baba wapo. Kwa hiyo tunaomba, mimi nahimiza sana kusoma. Inakuwaje mtu anakuwa Katika dini yetu, anatoka katika dini ya upande wa pili anaingia katika dini yetu, anaweza kuhifadhi Qur'ani, anaweza kuisoma Qur'ani kuliko aliyozaliwa nayo Qur'ani. Kesho mnajua tutaenda kubeba masulia makubwa sana. Inakuwaje? Yeye ameisomea utu uzimani baada ya kuwa Muislamu. Akipata mtu ambaye alomsilimisha akampeleka kwenye madrasa, basi huyo mtu atazingatia na ataisoma Qur'an na atafaulu kuliko wewe Mariam uliozaliwa ndani ya Qur'an. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumekuwa sisi wakina mama ni wale wa kusogonyoroa tu, ambapo tumekatazwa, tumeambiwa wailun, ole wao, likuli humadhatin lumadha, kila anayeramba kisogo cha mwenziwe na kusengenya anaukuta moto. Kwa nini tukubali vitu hivi? Tukijiweka kuwa bize na tukiwa tunafanya kazi, mimi naamini haya yote hayatotokea. Tunashindwa kumwenzi Bi Khadija mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija amefanya biashara. Bi Khadija ni mwanamke tajiri mkubwa sana alikuwa. Lakini sisi wakina mama wa Kiislamu, mfumo dume kwanza ule wa kina baba ndani umetutawala. Na baada ya mfumo dume na sisi wenyewe tukajitawala. Sasa tunahitaji kuamka kama kauli mbiu aliyosema mufti wetu wa Tanzania, jitambue, badilika, wacha mazoea. Wanawake tunaweza, tusonge mbele, kazi iendelee. Tuzibe masikio, tufumbue macho, kazi iendelee. Tudondoshe, tuokote. Hizi zote ni kauli mbiu. Mtu anapotoa jambo uokote. Namuona Ukhti Ubaida, mimi ninafata nyayo za Ukhti Ubaida, napenda sana anapotoa mawaidha, yananikolea. Unaweza ukawa hujasoma Qurani kama mimi Mariam, lakini ukawa mwalimu mzuri wa kusikiliza mawaidha, kufungua mitandao, kuweza kugugo na kujifundisha. Ukujaliwa kupata mwalimu, lakini ukijifundisha utajua kinachotakiwa, lafidhi iende vizuri, useme tafsiri iliyokuwa ya kweli, usibabaishe. Kwa hiyo kuna kujifundisha kwa aina nyingi. Tunaweza na tunaweza kuhifadhi kutoka sasa hivi jamani. Mimi sio mtoa dawa, mimi ni kiongozi tu wa dini, lakini yale mawili niliyokuwa nayo kichwani napenda kuyazungumza. Tushukuru kwanza, alhamdulillah, katika nchi yetu tumepata neema kubwa sana. Tujivunie wakina mama wa Tanzania, tumepata rais mwanamama, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa sisi wakina mama wa Kiislamu tukiwa tuko nyuma, tukiwa hatujiwezi, tukiwa hatuwezi kumpa japo na yeye akafarijika akasema ala, kumbe kuna wakina mama ambao mahiri wanaweza. Sisi kila kitu tuko nyuma, hatuwezi. Kwa nini? Mimi naomba kina mama wa Kiislamu tujitoe, tufanye biashara. Mama ametoa mikopo ambayo haina riba. Toka rais wote hawa waliopita wametoa mikopo ambayo haina riba. Tukakope, tufanye biashara, tukose ile unyonge tulokuwa nao. Sisi sana ni wanyonge wa kuwa sina, tunategemea kupewa. Hakuna kupewa jamani. Tunahitaji tufanye kazi, tulee watoto wetu, tujilee sisi, tutoe sadaka kwa Mwenyezi Mungu kama alivyotuamrisha. Hatukuambiwa sadaka inatolewa na matajiri tu. Sadaka inatolewa na kila mtu. Hatukuambiwa nani zaka inatolewa na matajiri, hapana. Zaka inatolewa na kila mtu, kila mtu kwa grade yake. Hata shilingi 200 ni zaka, hata shilingi 100 ni sadaka. Tusisubiri kupewa tu kazi. Mimi nimetembelea mkoa mzima wa Dar es Salaam, nimeona asilimia kubwa sana sisi wakina mama wa Kiislamu hatuna kazi, hatuna elimu, hatuna mambo mengi sana, na tumeanzisha vikundi mbalimbali vya kuweza kutuinua kiuchumi, kielimu.
Tuweze kufanya kazi na tuweze kujisaidia, tusitegemee, tuweze kulea watoto kwa uweledi mkubwa sana. Sisi ndio wachunga, lazima tuangalie familia zetu ziweze kufika katika level hii hapa. Mimi kwa kweli nilikuwa najisikia, siwezi kusema ndo atakuwa mshindi wa kwanza, aliyosoma mara ya mwisho amenisisimua kiukweli, amesoma alafu wajina wangu, nikasema la ilaha illallah, amenisababisha na mimi nimtafute Ukhti Ubaida anihifadhishe Qur'ani. Kiukweli wakina mama wa Kiislamu tunahitaji kuamka. Au nasema uongo jamani? Hatujalala sisi. Tukiambiwa sadaka sisi tunaona Mtume, haturudii tena kwenye mihadhara. Na unapoitwa katika maswala ya dini toka. Sio muulize jamani usafiri upo. Unamtumikia Mtume Muhammad, unasemaje usafiri? Kila hatua unapata thawabu, kila hatua unaotoka unapata thawabu. Sasa vipi sisi tunauliza pesa, lakini tukiambiwa siku fulani kuna kitchen party tunahitaji kwenda, jamani, watatoka wakina mama hata 10,000 kwa kwenda kwenye kitchen party. Na kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili sisi wakina mama tunavaa nguo mpya. Lakini kuchangia hapa sasa hivi likipita kapu la kuchangia, hisabu itakayokuja mbele hapa 100,000 au 40,000 au sifuri kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumeambiwa tuwe na imani, ndio maana tukapewa nguzo sita za imani. Kumuamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume yake, kuamini siku ya mwisho. Au sivyo tunavyoambiwa? Arkanul imani sita tu: antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir. Nguzo ya sita na uwezo. Kheri kheri, shari shari. Tukitaka shari Mungu anatupa, tukitaka kheri Mungu anatupa. Ni sisi wenyewe, ulichokipanda ndicho utakachokivuna, au sio kina mama wenzangu? Sasa tusikipande kibaya, tupande kenye matunda mazuri. Tunasubiriwa siku ya kiyama huko. Ndio maana tukaambiwa yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in yauma idhin sha'nu yughni. Hiyo siku ya kiyama kila mtu atamkimbia, na ndugu wa mtu atamkimbia ndugu yake, atakimbia wazazi wake, atakimbia marafiki zake, atakimbia mpaka watoto wake. Sisi tuko tayari kukimbiwa namna hiyo? Na siku hiyo kila mtu litamshughulisha jambo lake. Hawezi kushughulika huyu mtoto wangu, huyu baba yangu, huyu mama yangu, huyu rafiki yangu, huyu swaiba yangu. Atafanya kitu cha namna hiyo? Haiwezekani. Sasa leo tunaanza kukimbiana hapa duniani kwa sababu ya korona. Ikiwa tumeanza kukimbiana hapa duniani kwa sababu ya korona, je, kesho itakuwaje hiyo? Mwenyezi Mungu atujalie minal faidhin, watu wenye atujalie minal faidhin. Tufuzu na tuwe katika istighfar sana, tumswalie Mtume sana, tumuombe Allah sana. Bila ya sisi wenyewe kujitahadhari katika huu ugonjwa wa korona, hakuna mtu ambaye ataweza kututahadharisha. Mwenyezi Mungu atapokea tahadhari yetu na yeye ndo ataweza kufanya nini? Kututahadharisha. Kwanza tukachanje. Mimi nimeshachanja. Kwanza tukachanje. Tusisikilize maneno ya mitandao, tusisikilize maneno ambayo ya katika tuseme ma Instagram, ma YouTube. Madaktari wako wengi huko. Madaktari wenyewe wamethibitisha chanjo sio kitu kibaya. Tukachanje wakina mama. Mimi nimechanja. Haya makundi matatu, kuna kundi ambalo mtu anasema mimi lazima nichanje, hata ukimweleza kitu gani yeye lazima atachanja.
Na kuna kundi ambalo halitaki hata kusikia, hata ukimbadilisha kwa aina yoyote hawezi kuchanja. Na kuna kundi linajiingiza na linatoa. Sasa wakina mama wa Kiislamu, kwanza tujihadhari na kunawa, tujihadhari na kuvaa barakoa. Hapo na la mwisho tumuombe Mwenyezi Mungu janga hili la korona lituondoke. Tumuombe Mwenyezi Mungu janga hili la korona lituondoke. Mwenyezi Mungu anasikia kilio cha mja wake. Mwenyezi Mungu hakatai hata siku moja ukimuomba. Anasikia kilio cha nani? Cha mja wake. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maneno yalikuwa matamu, nimesahau. Na kwa sasa hivi tunamkaribisha mgeni wetu rasmi, dada yetu, mdogo wetu, mtoto wetu, Mheshimiwa Fatma Almas Nyangasa. Mimi ni mdogo wangu. Karibu sana uje kuongea na kina mama wa mkoa wa Dar es Salaam. Wilaya zote 5 ziko hapa.
Asalamu alaikum. Tumechoka kiasi hiki ndugu zangu? Asalamu alaikum. Nawashukuru sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye naamini kwa uwezo wake yeye ndipo tumeweza kuwa hapa sote tukiwa na afya njema, tukishuhudia tukio hili muhimu sana kwenye maisha yetu. Sisi sote kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kila hatua. Tunaambiwa kila hatua dua, sio? Basi tuwe tukifanya hivyo. Lakini pia niwashukuru UMAIF kwa kunipa fursa hii, kwa kunipa mwaliko wa kufika hapa, maana naamini mngeweza tu kuchagua mtu yoyote ambaye angeweza kuja hapa na kuwa mgeni rasmi na kuongea nanyi na kushuhudia haya mambo mazuri ambayo yanaendelea hapa, lakini kunipa fursa hii kiukweli nimefarijika sana na nawashukuru mno. Mwenyezi Mungu awazidishie inshallah. Ndugu wageni waalikwa, washiriki na wote mlio ndani ya ukumbi huu, kimsingi nahemewa. Unajua kuna maeneo ambayo ukifika yani unajisikia kwamba uko mahali sahihi. Sasa unakuwa hata unachanganyikiwa ufanye nini. Lakini kimsingi nimefurahi sana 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 kuwepo kwenye tukio hili. Na nichukue fursa hii kutoa pongezi kubwa sana kwa UMAIF kwa kuandaa hili. Tunaweza tukaliangalia kwa jicho la haraka haraka tukasema ni kitu kidogo na ni kitu cha kawaida kwa sababu kinafanyika kila siku. Lakini kimsingi sivyo hivyo. Ni kitu kikubwa sana. Kuandaa kitu cha aina hii kinahitaji muda, kinahitaji fedha, kinahitaji watu, kinahitaji vitu vingi. Kwa hivyo mpaka kifanikishwe ni kitu kikubwa sana. Kwa kweli tuwapongeze UMAIF. Tuwapongeze na tuwaombee sana, Mwenyezi Mungu awawezeshe zaidi. Kila mwaka tuweze kuwa na tukio la aina hii. Hongera pia na pongezi za kipekee ziende kwa washiriki wote. Dada yangu pale alizungumza alipokuwa hapa.
Akasema ushiriki pekee ni ushindi. Kwa hivyo nyie wote kwenye hali ya kawaida ni washindi, lakini lazima apatikane mmoja, atapatikana, lakini bado kwenye hali ya halisi wote mtakuwa washindi, kwa sababu si wote wenye uwezo wa kufika kwenye ngazi ambayo mmefika, si wote wenye uwezo wa kufanya kile ambacho mmefanya, si wote wenye uwezo wa kuhifadhi Qur'an tukufu kama ambavyo nyie mna uwezo huo. Kwa hivyo nyie ni washindi. Kufikia hatua hii ni hatua kubwa sana na mnahitaji pongezi, lakini pia niwaombe jitihada. Ukifika ngazi fulani si kwamba umefika. Kila siku tunasema sisi ni wanafunzi, tunajifunza na tutaendelea kujifunza mpaka pale unapoondoka duniani Mwenyezi Mungu anakuchukua. Hakuna siku ambayo utasema wewe uko perfect kwamba umemaliza kila kitu, unajua kila kitu. Kwa hivyo muendelee kujifunza, lakini pia elimu ambayo nayo mtoe kwa watu wengine. Msaidie watu wengine zaidi waweze kupata uwezo ambao nyie mmeweza kuufikia. Tuwe na wakina mama wengi, watoto wengi ambao wenye uwezo mkubwa kuhifadhi Qur'an tukufu. Ndio lengo letu, si ndio? Tunataka tuwe wengi. Dada yangu Mariam alisema hapa, wako wakina mama wengi sana sana, hata ukimwambia Al-Fatiha hajui ni nini, hajui unataka kufanya nini, hajui yani aanzie wapi, yani ni ngumu, lakini ndio hali halisi. Sasa tuna wajibu wa kufanya nini? Kusaidiana. Tuna hayo mapungufu, tusikatae. Tuna wajibu wa kusaidiana ili wote tuweze kupiga hatua, tufike kwenye nafasi nzuri. Kwa hivyo naamini hilo linaweza kufanyika vizuri tu na wenzetu ambao wamefika kwenye ngazi nzuri na uwezo mkubwa wa kuhifadhi Qur'an na kusoma Qur'an, basi waweze kusaidia wengine ambao bado wako chini na hawajui kitu chochote. UMAIF pia niwapongeze sana kwa kuhakikisha kwamba kuna mazingira mazuri. Jamani, maambukizi ya virusi vya korona ni suala la kidunia, sio la Tanzania, sio la Dar es Salaam, ni swala la kidunia. Na ukiangalia kwa Tanzania, tukienda kwenye zile takwimu tunaweza tukajikuta hata sisi Dar es Salaam tuko chini kwa maambukizi. Kwa hivyo ni swala la kidunia, ni swala la Tanzania nzima, tunapambana. Kwa hivyo tuungane mkono kwa mkono. Ukipoteza ndugu yako wewe leo, umepoteza kitu cha msingi sana. Sasa una wajibu wa kujilinda wewe, lakini pia kumlinda ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako na yoyote aliye karibu yako. Tukienda kwa mwendo huo, mimi naamini tutafika sehemu nzuri. Tahadhari zimeelezwa kila siku na tunashukuru wataalamu wetu wa afya wamekuwa makini, wamekuwa wepesi sana kutueleza jinsi ya kuchukua hizi tahadhari. Wengi tumevaa barakoa ni kwa sababu wataalamu hao tumewasikiliza, wametuelekeza vaeni barakoa mnapokuwa kwenye mkusanyiko wa watu, na ndio maana tufanya nini? Tumevaa. Tunawe maji kwa kutumia maji tiririka kwa kutumia sabuni. Tusijiingize sana kwenye misongamano ambayo haina ulazima. Huna sababu ya kwenda Kariakoo kama huna kitu cha msingi unachokifuata huko Kariakoo. Maanake wakina mama ndio shughuli zetu. Unaweza ukakaa tu nyumbani ukasema mimi leo naenda Kariakoo. Yaani unakurupuka tu, mimi leo naenda Kariakoo. Ukiulizwa unaenda kufanya nini? Ah, naenda kuna vitu naenda kuangalia angalia. Hakuna kitu cha muhimu sana kinachokupeleka. Kwa hivyo tujihadhari sana na tuwe makini, tujizuie kwenda kwenye maeneo yenye mikusanyiko mingi bila sababu za msingi. Lakini pia chanjo tunazo. Serikali imefanya kila jitihada kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata chanjo. Mimi nilichanja siku ya kwanza kabisa pale nikiwa siku ambayo Mheshimiwa Rais wetu alipata chanjo yake. Kwa hivyo na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walipata chanjo siku ile. Nilipata chanjo na mpaka leo mnaniona na mmekuwa mkiniona, naendelea na shughuli zangu kama kawaida. Hakuna siku ambayo tangu siku ile nimeumwa mpaka leo. Ni Kufuata tu maelekezo, kufuata wataalamu wetu wapo, wanakushauri vizuri, wanakueleza. Una hoja yoyote, una hofu yoyote, waulize, watakufafanulia vizuri, utapata chanjo yako. Na tukipata chanjo wengi kwa asilimia kubwa, basi tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya sisi sote kuwa salama. Sasa hili pia tulipe umuhimu wake, ni hiari, lakini ni muhimu sana kwetu sisi sote kupata chanjo. Kwa hiyo fursa zipo, maeneo yapo ya kupata chanjo. Mimi kwangu kule Kigamboni kuna vituo 4, vyote vinatoa chanjo. Wakati wowote ukifika utapata chanjo. Kitu kingine muhimu, tumefarijika, tumefurahi sana kwa kuwa hapa pamoja tukiwashuhudia wenzetu ambao wameonyesha ubora wa hali ya juu katika kuhifadhi Qur'an tukufu. Lakini tukumbuke, Mariam alitukumbusha hapa kuhusu Bi Khadija. Ni mwanamke ambaye sisi tunamchukulia pia kwenye mfano. Kila siku tunaambiwa mama ndio kiungo au mwanamke ndio kiungo muhimu kwenye familia. Ukiwa na imani bora ya dini yako, ukawa umejiwezesha kiuchumi, hebu tuangalie hiyo combination. Una imani nzuri ya dini, lakini pia umejiwezesha vizuri kiuchumi. Hivi hiyo familia itayumba kweli jamani? Sio rahisi. Mengine tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini kwenye hali ya kawaida sio rahisi. Kwa hivyo tujitahidi, fursa zipo, tutumie hizi fursa, tushirikiane, tuwezeshane, tusaidiane kiuchumi, kiushauri pia. Kuna mikopo ambayo inatolewa zile 10% kupitia halmashauri mbalimbali hapa nchini. Halmashauri zote zinatoa mikopo ile, ipo inatolewa kwenye vikundi. Moja ya makundi ambayo yapo ni makundi ya wakina mama. Tuitumie hii fursa, tuelimishane, tushauriane vitu vizuri ambavyo vitatuwezesha sisi kwenda sambamba na hali halisi ya sasa duniani. Lazima ujue imani yako, dini yako inakutaka uwe mtu wa aina gani, lakini pia lazima ujishughulishe na shughuli nyingine za kiuchumi kwa maendeleo yako, ya familia yako na kwa maendeleo ya taifa hili kwa ujumla. Kwa hivyo hizo fursa zipo ndugu zangu, tuzitumie. Kwa ushauri, mimi nipo wakati wowote, yoyote anayetaka, atakayekuwa na nafasi yake akihitaji tukutane, tutazungumza. Vyovyote nitakavyoweza kumsaidia, kumwelewesha, niko tayari wakati wowote. Nikiwakaribisha sana wakina mama. Swala lingine muhimu, tuko kwenye changamoto nyingi. Tunaambiwa kila siku kwamba changamoto ni sehemu ya maisha. Haiwezi kufika siku ukawa hauna changamoto. Haiwezekani. Ukitatua hili litakuja lingine, ukitatua hili litakuja lingine. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa changamoto ni sehemu ya maisha yetu. Tunachotakiwa kufanya ni kukabiliana, kupambana, kuangalia jinsi gani tunaweza kutatua changamoto hizi moja baada ya nyingine. Na hii inahitaji imani kubwa sana na ushirikiano mkubwa sana. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kutatua kwa pamoja kama wakina mama. Dhana ambayo Madam Mariam ameigusia hapa akasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe, haipo saizi. Bado tu tunayo, tunaing'ang'ania, lakini haipo. Tuna mifano ya wakina mama. Tuna mifano ya wakina mama wako vizuri na wanatoa msaada mkubwa sana kwa wakina mama wengine. Tuna mifano ya wakina mama wana elimu nzuri ya dini, wana imani nzuri na wanafanya kazi nzuri sana kwa taifa hili. Tunamshuhudia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Ana imani ya dini yake. Ana imani ya dini. Hata ukimwangalia unamuona huyu mama ana imani. Lakini anafanya juhudi, anatekeleza majukumu yake vizuri kabisa na anasaidia sana kundi hili la akina mama. Na amekuwa siku zote akisema kwamba natamani sana wakina mama wafike mbali. Sasa tusimwangushe ndugu zangu, fursa zipo.
Zipo. Tubaki kwenye misingi ya dini inavyotutaka tuwe, lakini haituzuii kufanya shughuli nyingine za maendeleo kwa faida zetu, kwa faida za familia zetu, lakini pia kwa faida ya taifa hili. Kwa hivyo tuna nafasi, tuna fursa, tuna uwezo. Mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanamke ni jeshi kubwa, asikudanganye mtu. Wanawake wakiamua jambo lao, hakuna anayeweza kulitatua. Yaani wakiamua kwamba sisi tunafanya hivi kwa kiwango hiki, hakuna ambaye anaweza kulipindisha, litafanikiwa. Kwa hivyo wanawake sisi ni jeshi kubwa jamani, tusijiandareti kabisa. Ni jeshi kubwa, tuna uwezo, tuna akili, ni wabunifu. Sema tu hatutaki kujishughulisha, hatutaki kujitoa. Sasa ndugu zangu, tufanye mabadiliko, tuchukue hatua, tufanye mabadiliko. Hatujachelewa, hakuna kuchelewa. Hata ukiwa una miaka 80, 90, hujachelewa. Ukiamua kufanya kitu, una uwezo wa kufanya kitu na kikawa kitu kizuri na kikafanikiwa na kikawa na tija kubwa kwa taifa, familia na kwa upande wako wewe mwenyewe. Nimesikia changamoto za UMAIF, nimezisikia na naomba tu niwaeleze kwamba kwa kifupi nimezipokea. Nitatafuta muda mzuri ambao nitakutana na viongozi, tutakaa, tutashauriana kwa pamoja, tutaangalia tunasaidiana vipi. Tuna wadau wengi wapo, tunaweza tukawashirikisha kwenye mambo yetu na wakatusaidia vizuri tu na tukaweza kupiga hatua na kutatua changamoto ambazo tunazo. Kwa hivyo niwaahidi ndugu zangu, tuko pamoja, tutashirikiana kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Naamini kila unapomtanguliza Mwenyezi Mungu mbele hakuna linaloharibika. Linaweza likachelewa tu, na yeye kwa sababu atataka kwa wakati wake ndio lifanikiwe. Kwa hiyo hakuna litakaloharibika. Tuwe wavumilivu, twende taratibu, tusitake haraka. Twende taratibu na mambo yataenda vizuri. Changamoto tutapata msaada mkubwa, tutafanikiwa kwa kushirikiana na tutaweza kutatua changamoto zetu moja baada ya nyingine. Nimalizie tu kwa kusema kwamba niwapongeze tena UMAIF, niwapongeze washiriki wote, niwapongeze wote ambao mmeweza kufika katika eneo hili kushiriki pamoja kwenye swala hili muhimu kabisa kwa kwetu sisi wakina mama. Nimefarijika sana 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 sana, yaani nimefarijika mno kuwepo hapa, na niwashukuru sana kwa kunialika na mimi kuweza kuja hapa. Nimechelewa kidogo, mniwie radhi, na niliomba radhi kutokana na majukumu mengine ambayo yalikuwa mbele yangu, lakini nikasema hata ikiwa vipi nitafika, na Mwenyezi Mungu namshukuru ameniwezesha na nimefika kushiriki nanyi. Kwa hiyo nawashukuru sana, niwatakie kila laheri na Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Inshallah mambo yetu yataenda na tutafika tunapotamani kufika. Asanteni sana.
Hii ni Mtoro TV.